Mtazamaji wa Kwanza TV, kama nilivyokuambia nitakuwepo uwanja wa Taifa hapa mjini Dar es Salaam kuweza kukuletea matukio mbalimbali. Leo ikiwa ni mchezo wa Simba na Sevilla, ikiwa ni mchezo wa kirafiki, na ilikuwa ni tarehe 23, siku ambayo ilisubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona miamba hawa wa soka Tanzania na Hispania wakikutana hapa katika uwanja wa Taifa. Hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa Simba kucheza na Sevilla, lakini pia Sevilla kuja nchini Tanzania kucheza mechi ya kirafiki na timu ya Simba. Niko na mwandishi mwandamizi lakini pia mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini Tanzania, Anwar Mkama, atatuambia yeye ujio wa timu ya Sevilla kuja kucheza mechi ya kirafiki Tanzania, nini tafsiri yake kwa wanamichezo?
Tafsiri yake ni kubwa kwa sababu unajua ukiangalia mpira umekuwa hivi sasa na Tanzania inafahamika. Tumeona kwamba wenzetu wanaotangaza Mbwana Samatta na wachezaji wengine, lakini pia Tanzania tumefanya vizuri na lazima tusifu juhudi za makampuni kama haya ambayo yanakuja hivi sasa kama kampuni hii ambayo imeleta Sevilla. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba tunashukuru kuiona. Hii ni mara ya kwanza kwa timu kutoka Hispania kuja Tanzania. Zimekuja huko nyuma timu za Uingereza, Aston Villa miaka ya 70 ile, na sasa hivi timu ya Molde Norway ilikuja hapa miaka ya kina namkumbuka Manara, Sunday Manara, lakini sasa imekuja Sevilla. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuishuhudia timu ambayo tumekuwa tukiona kwenye televisheni, sasa tunaiona live. Wachezaji kama kina Ben Yedder, Banega ni wachezaji wa kiwango kikubwa sana duniani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Yep. Na labda Anwari, utuambie kwa taaluma yako ya uchambuzi wa michezo pia, tukiangalia tumekwisha zungumza na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba, wao wamekuwa na mchecheto kidogo wakisema kwamba kirahisi rahisi kwamba wanatoka suluhu ya 2-2.
Naam.
Labda ukiangalia falsafa ambazo wenzetu Hispania wanatumia katika mchezo na sisi Tanzania, Simba na mwalimu Mbelgiji, labda hii unaweza ukaizungumziaje? Tutarajie mchezo wa aina gani hapa?
Mchezo tutarajie kwanza kwa Simba watakuwa ni mchezo wa pressure, wa temper. Yaani wataanza kutaka kuwafurahisha mashabiki wao kwamba na sisi tunaweza, na watajaribu kufanya mashambulizi ya kushtukiza ya kasi kuwakimbiza timu hii ya Uhispania. Lakini tunafahamu falsafa ya mpira wa Hispania ni total football. Ni watu ambao wanacheza mpira taratibu, wanapanga mashambulizi taratibu, na kuna wakati pia wanaenda kwa kasi, lakini wanacheza kwa utulivu na umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo tutarajie mpira ambao naamini Simba wataanza kwa tempa, lakini Sevilla watacheza taratibu na watawatuliza Simba na watawalazimisha Simba kucheza mpira wanaotaka wenyewe. Kwa sababu unapocheza na timu kubwa siku zote inakulazimisha wewe ucheze mpira unaotaka wao, na ndio hapo watakufunga. Unakumbuka walivyokuja Everton hapa na Gor Mahia walifanya kile vitu vile vile, Brazil na Tanzania wakati ule wa Maximo walifanya kitu kile kile. Kwa hiyo kitu ambacho nachokiona ni kwamba falsafa ya mpira wa Hispania itatawala zaidi leo kuliko falsafa ya mpira wa Kiafrika na hasa wa Kibelgiji ambao Patrick Aussems kocha wa Simba ameuleta hapa. Simba tumeona ni timu ya Tanzania ambayo inachezea mpira. Sasa leo imekutana na timu ambayo kiasili wenyewe ni kazi yao kuchezea mpira. Kwa hiyo ni burudani ya kutosha tutaiona hii leo.
Okay, shukrani sana. Na mtazamaji, huyu ni Anwar Mkama, mwandishi mwandamizi lakini pia mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini Tanzania. Mimi ni Gerard Nyangali, niseme asante na endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini niseme tu nitaendelea kukuletea matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea hapa katika uwanja wa Taifa. Kumbuka leo ni mechi ya kirafiki kati ya Simba Sports Club ambao ni mabingwa wa Tanzania bara msimu wa 2018-19 dhidi ya Sevilla kutoka Hispania ambao wao katika msimamo wa ligi yao wanashika nafasi ya 6.